Kwenye upande wa mapato kwa mwaka wa fedha 2022/23, halmashauri ilikadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 797 laki 499 280, na hadi kufika Juni mwaka 2023 halmashauri imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 850 laki 616 na 811.19 sawa na asilimia 101. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Ongezeko la makusanyo haya limeendelea kuiwezesha halmashauri kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vituo vinne vya afya Makoo, Kifanya, Mji Mwema na Iwungilo. Katika upande wa elimu, halmashauri ina shule 83 na wanafunzi 34,000. Halmashauri imeendelea kuongeza utoaji huduma katika sekta hii ya kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu na vyoo. Nimesema hivi kwa sababu halmashauri hii ya mji wa Njombe msukumo mkubwa umewekwa katika ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo katika shule zote zenye idadi kubwa ya wanafunzi. Hii imepelekea kufanikiwa kufunguliwa kwa shule mpya 6 na za msingi ambazo ni Celestine Kilasi, Deo Mwanyika, Umwago, Sinai, Magufuli na Lufinyo ambazo zinatoa huduma kwa wanafunzi zaidi ya 1821 na hivyo kufanya shule halmashauri kufikisha shule 83 kati ya 77 zilizokuwepo. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na katika upande wa serikali kuu tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa madarasa 19 ambayo katika shule za msingi Ihalula, Itulike, Igoma, Mfereke, Luponde, Mabatini na Makanjaula, na ukamilishaji wa nyumba 4 za walimu katika shule za msingi Mpeto, Liwengi, Muungano na Iwungilo. Ujenzi wa bwalo na uzio shule ya msingi Kibena, mahitaji maalum. Kwenye upande wa fedha za busti, tumeweza kupokea hela za ujenzi wa madarasa 22 na ukarabati wa madarasa 8 na matundu 36 ya vyoo katika shule za msingi Idunda, Kibena, Uwemba, Nazareti, Sabasaba, Boimanda na ujenzi wa shule mpya shule ya msingi Uliwa. Katika upande wa sekondari, katika uboreshaji wa elimu ya sekondari, halmashauri imefikisha shule 17 za sekondari baada ya kuongeza shule mpya moja ambayo ni shule ya sekondari Lunyanywi ambayo imeshafunguliwa na kuiwezesha halmashauri kumudu kuchukua wanafunzi wote waliofaulu darasa la saba. Kwa ujumla shule hizi zina ujumla ya wanafunzi 9804 na upungufu ukiwa ni wa walimu 125 hususan katika masomo ya sayansi ambayo tayari katika halmashauri zetu mbili za halmashauri ya mji Makambako na mji wa Njombe tunataka kufanya majaribio ya mfumo wa TEHAMA, kwa maana kufunga TV ili tuajiri walimu wakae kwenye senta na kupunguza changamoto ya walimu wa sayansi. Wao wanafundishwa kama wanaofundishwa nchi za South Africa na Marekani. Tunataka kuzindua mfumo uwe wa kwanza katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki, nadhani tutakuwa ni wa kwanza. Tunataka tu pilot hapa Njombe katika hizi halmashauri zetu mbili za Kwenye mapato ya ndani mtaona namna ambavyo halmashauri imejenga madarasa 12 katika shule ya sekondari Mwemba. Kuna Ujenzi wa ghorofa. Kwa hiyo hatua ya jamvi halmashauri imeweza kusapoti, na kwa kweli katika hili ni ubunifu ambao wenzetu wa Wemba wamefanya, na nasikia Mheshimiwa mbunge naye ameunga mkono, Mheshimiwa Deo Mwanyika, na Chama cha Mapinduzi kilitembelea pale kuona ule mradi. Kwa hiyo Njombe kama Ulaya, Njombe oye! Shule ya sekondari Kifanya, shule ya sekondari ya Kobi, shule ya sekondari Mabatini na ukarabati wa jengo la utawala na ununuzi wa samani shule ya sekondari Mbeyela. SEQUIP katika sekondari ya Lunyanyu, wakati fedha zimepungua, halmashauri isha chumba cha kompyuta na ujenzi wa maabara tatu. Kwa hiyo hapa tunaona namna ambavyo wakizidisha makusanyo fedha zile zinakwenda wapi. Kwa kweli tuwapigie makofi, wamefanya kazi nzuri sana. Serikali Kuu, ukamilishaji wa bweni shule ya sekondari Utalingolo. SEQUIP tumepokea fedha ambayo hii inaendelea, sababu tulizipokea mwishoni kwa mwezi wa sita, ndio maana tunazitolea taarifa, lakini uwasilishaji wake utakuja kwenye utekelezaji wa mwezi wa 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hii shule mpya ya kata ya Makoo ambayo imepokea milioni 583, na kwa kweli inafanya vizuri, hatua ni nzuri, lakini hii utekelezaji wake tutauleta wakati tunakuja kuwasilisha mwezi wa 12. Fedha za nje ya bajeti, ujenzi wa madarasa 26 katika shule za sekondari Kifanya, Luhololo, Mabatini, Maheve, Matola, Mbeyela, Mgola, Mpechi, Uliwa na Uwemba. Yote yamekamilika na yanatumika. Namshukuru sana Mheshimiwa Deo Mwanyika, maana mtoto anayelia ndiye anayenyonya. Na kubwa lao ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia oye! Fedha zingine za nje ya budget, EP4R ni ukarabati wa shule kongwe za sekondari Njombe, ambao ukarabati wa mabweni mawili, kila bweni na ghorofa tatu na vyoo, na ukarabati umekamilika, na ukarabati wa bwalo na jiko, upakaji rangi na uwekaji wa marumaru unaendelea. Fedha nje ya bajeti, serikali kuu, ujenzi wa madarasa matano, mabweni matatu na matundu ya vyoo 14 katika shule ya sekondari ya Kobi. Ujenzi uko hatua ya umaliziaji. Fedha nje ya bajeti TEA, ujenzi wa matundu ya vyoo 24 shule ya sekondari Mpechi, ujenzi uko hatua ya renta. Kwa hiyo nitaenda kwenye sekta ya afya alafu nitakwenda kwenye kilimo. Kwenye sekta ya afya, zahanati halmashauri na kijiji kimoja cha Madobole ambao ujenzi unaendelea na mitaa 19 ambayo haina zahanati. Hiyo mitaa haizidi kilomita 3 kutoka maeneo jirani yenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo changamoto ambayo tunayo hapa ni hichi kijiji cha Madobole ambacho kiko mbali na maeneo ya afya. Kwa hiyo halmashauri imepokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati za Ngalanga na ununuzi wa vifaa tiba katika kituo cha afya Makoo, zahanati za Matola, Ilihani na Mamongolo. Ujenzi wa vituo vya afya Mji Mwema, Luponde na Igungilo unaendelea, ambao kituo cha afya Mji Mwema, ujenzi wa majengo ya mama na mtoto na upasuaji, jengo la mionzi, mahabara huko hatua ya ukamilishaji. Naomba taarifa zingine nitasoma kama ambavyo zinaonyesha kwenye taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye upande wa kilimo, usajili wa wakulima kwenye mfumo maalum kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku ambao hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2023 jumla ya wakulima 37,000 kati ya wakulima 44,000 waliolengwa sawa na asilimia 83 walikuwa wamesajiliwa kwenye mfumo maalum wa kupata namba za siri za kununulia mbolea. Aidha, jumla ya wakulima 19,000 walisajiliwa walikuwa wamenunua mbolea sawa na mifuko 221,000 sawa na tani 11 Na 69. Hii inaonyesha kabisa kwamba kwa manunuzi haya ya mbolea tutakuwa na utoshelevu wa chakula na sasa hivi tunajipanga kwa msimu mwingine. Mwisho, kwenye sekta ya ardhi katika halmashauri ya mji wa Njombe, halmashauri inaweza kupanga na kupima viwanja 700 katika vijiji vya Igawilo, Ifanya, Idunda, Yakobi na Lunyani pamoja na kuandaa hati miliki 818. Kupima mashamba na viwanja 1150 katika mitaa ya Maheve, Itulike Shuleni na Itulike Amani, ikiwemo kulipa fidia ya ekari 73 na kusimamia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali yatokana na upimaji, uuzaji wa viwanja, vibali vya ujenzi.